Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mambo vipi watazamaji wa Didas TV? Kwenye kipindi chetu cha Open Mic, tuna Open Mic. Kama ndo first time kujiunga nasi hapa Didas TV, na kama bado hujatufollow, kitufollow itakuwa imependeza zaidi, kwa sababu update zote tunakudondoshea hapo kwenye vipindi vyetu tofauti tofauti kama Open Mic na vipindi mbalimbali ambavyo vinapeperuka hapa Didas TV. Asante kwa muda wako na kwa support yako na kwa love yako. Endelea kutufuatilia kwa update nyingi na mambo kaza wa kazi. Inakuaje bro? Mambo yanasemaje?
Ah, fresh, tunamshukuru Mungu tuko poa.
Yes, kama nilivyosema naongea tunapiga mastori na msanii ambaye anatokea hapa US na nipo na mwenzangu Hamisi Hassani kutokea pande za Des Moines, Iowa. Pamoja na mimi bila kunisahau naitwa Das Jona Waue Maforshade. Utakuwa umetisha sana ukiniita hivyo. Yes, mwanangu vipi? Uko sawa?
Ya, niko poa bro, namshukuru Mungu kabisa, alhamdulillah. Tunapumua bro.
Yes, ya bro, ningeomba ujitambulishe kwa sababu ndo first time unazungumza na Didas TV, unakuja ku open mic. Kwa wale labda ndo sura ngeni upande wao, ungejitambulisha ingependeza zaidi. Kwa majina yako kabisa unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Ambri the Genius na originally natokea Africa, right? East Africa, but currently niko naishi hapa USA na niko katika state ya Oregon. So yeah, na kama kawaida nafanya kazi za mziki na sijaanza leo, nimeanza couple years ago. So mpaka sasa hivi tunazidi kumshukuru maana mambo yanazidi kuwa mazuri.
Okay, yes, jina lako halisi ndo hilo hilo Ambri Genius ama nani?
Na. Ah, jina langu halisi naitwa Amuri. Amuri.
Okay.
But so yeah, kwenye mziki tulivyoanza kuingia kwenye mziki kuwa serious na mambo ikabidi tu switch kidogo pale, tuongeze vitu, tupunguze vitu. Kwa hiyo nikaamua niende na jina la Ambri the Genius, lakini kabisa halisi la mama yangu kanipanga ni Amuri.
Okay.
Ya, The Genius, ulisema ulianza mziki kitambo. So kitambo hicho ni kipi yani ulianza mwaka gani rasmi? Ulianza kwenye kwaya au je?
Ah, kwaya hizo tulifanya sana kipindi tuko Afrika mzee, kwaya nimefanya sana. Sasa kwanza mimi mwenyewe ni mtoto wa dini, kwa hiyo ilikuwa zile kuenda kanisani, usipoimba uli nyumbani, kwa hiyo ilikuwa kama ni lazima.
Okay. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kipindi tuko Afrika huko like tuseme 7 years ago nilikuwa naimba gospel kama kawaida, ule mwanakwaya tu wa kawaida, unafanya hizi kwaya zetu unazijua kama kawaida nini. Lakini nilipofika hapa Marekani sasa ilikuwa 2019. Sasa unajua siwezi kuja tu na nika jump in kwenye music na nini. Kwa hiyo ilibidi kwanza nijitafute, nielewe mji unasemaje, niangalie kwa kuanzia. Kwa hiyo kwenye 2020 hapa 2020, 2021 ndio nikasema sasa hapa nishaelewa angalau kidogo mji nishajipata, ndio nikaanza sasa kwenye kuingia kwenye industry rasmi. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa kama ni 2020, lakini mziki kitambo sana, tungali wadogo tunaenda tunaimba kwaya na nini. Kwa hiyo nikisema nilianza zamani namaanisha kipindi hicho, lakini kuwa kabisa kwenye serious kuanza sasa kufanya mziki kama biashara ilikuwa 2020.
Sasa Ambri the Genius hapo ulimention ni kama ulianza kitambo na ulianza kwenye kwaya. Kwa hiyo kwenye kwaya hakuna hela, sasa ukaona utafute sasa hela huku kwenye mziki wa kidunia.
Ah, ni kwamba unajua mzee wangu ni kwamba kipindi tulikuwa nafanya kule ilikuwa ukumbuke kwanza maisha ya kule kipiga alikuwa amekipiga, alafu usidanganye, ni kwamba ilikuwa ile unaomba sana, yani unaamini kwamba ukae karibu na Mungu zaidi ili mambo yako mengine yaende sa.
Ndio.
Nisiwe mbishi au nisiwe muongo. Kwa hiyo tulivyofika sasa huku, unajua sio tena kwa lazima, yani kule ilikuwa kama lazima ufanye, lakini nilipofika huku ikakuwa sasa mimi mwenyewe nachagua nini nataka kufanya. Kwa hiyo nilipofika huku nikaona sio mbaya, gospel imenifundisha jinsi ya kuimba, imeibua kipaji changu, nimejijua naweza kuimba. Fika huku nikaamua mimi mwenyewe sasa binafsi kuingia kwenye mziki wa kidunia au mziki wa kawaida.
Ya Amri, watu wanasemaga eti nilimsaidia ule, lakini Ameshafanikiwa, anikumbuki tena. Sasa wewe ulikuwa unaimba kwaya Africa, okay? So ulivyopata nafasi ya kuja huko Marekani ukasema mimi na kwaya wapi na wapi, nilikuwa tu sina cha kufanya bwana. Kwa hiyo huku ndo kwenye maisha, acha nende zangu mjini, ndo ukabadilisha mziki wenye ulikuwa unafanya kwa maana ya kuimba nyimbo za Injili, kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ukasema sina mpango nayo, nilikuwa sina kazi, mpaka nywele nini, ukakuwa stare ale, ukajitafuta, twende kazi. So ni kama ulikuwa unaimba kwaya kwa sababu ulikuwa unashindwa, ulikuwa unakosa cha kufanya, wewe kufika tu Marekani na ukasoma mchezo ukajump, yani ulikuwa unafanya kitu unaangalia angalia tu hapa nikitoboa na achana na kwaya. Ikoje hiyo bro?
Bro, hiyo haiko hivyo kisa ambavyo unaiweka. Kwa namna moja inaweza kuwa hivyo, lakini kibiashara pia mziki wa gospel haulipi.
Okay.
Hiyo ni ukweli. Mziki wa gospel haulipi kama mziki wa wetu ambao tunaimba.
Wewe ni mzee wa money money money.
Yani ukiangalia maisha
Anazingatia maokoto tu.
ukizingatia maokoto kwenye gospel hakuna kabisa yani.
Eh, mauko.
Wanaozingatia mziki wa kwaya ni watu wachache sana kuliko hao wanaozingatia mziki wa huku. Ukifanya hata mwenyewe ukifanya statistics, ukiangalia tu hao ambao tunaishi nao huku wanaoimba mziki wa gospel na wanaoimba mziki wa kawaida, utaona tu kwamba sisi tunawakimbiza zaidi. Unaona? Hata sisi tuna mashabiki zaidi ya wao, unaona. Kwa hiyo ukiangalia maslahi pia huu mziki unalipa. Kwa hiyo inaweza kuwa ni moja ya sababu. Unaona?
Yeah. Sawa sawa. Napenda hiki tukiweke clear yani, tuko tunafanya recap, yani tunaongea, okay? So ukikuwa msanii haimaanishi ndo hauwezi ukaenda kanisani, si ndio?
Of course, yes.
Yeah, natumai wewe uko una imani unaendaga kanisani, si ndio?
Every Sunday bro, huwezi kukosa. Hivi kama ingekuwa interview ungepanga tufanye kesho, ningekwambia nitakuwa church. Naendaga kabisa.
Sasa vipi unajiunga na kwaya pale?
Kusema kweli kule si naenda kama muumini wa kawaida, siimbi tena kabisa. Siko tena mwana kwaya. Sifanyi.
Umejipata bro. Hongera.
Sio hiyo.
Eh.
Sio hivyo, ni kwamba tu unajua huwezi kuwa maji moto maji baridi bro. Inabidi uchague upande sometimes.
Wewe anachagua upande.
Sasa upande upi sasa? Hapo ndo tunapenda tuelewe. Umechagua upande upi wakati wewe unaenda kanisani? Sasa upande upi tena yani? Yaani uko hivi hivi. Tueleweshe vizuri ndugu.
Ni kwamba nafanya muziki kwa sababu ya maisha bro.
Amri.
Unajua huu muziki tunatafuta maslahi, tunatafuta kuishi na nini, tuishi maisha mazuri. Kwa hiyo tunaamini huku zaidi angalau kunaweza kutengeneza maisha yakawa mazuri.
Okay.
Lakini haimaanishi kwamba tuamini katika Mungu. Tunaenda kanisani kwenda kumshukuru Mungu.
Okay.
Unaona, ametutoa mbali, amefanya tumeamka tena leo, ametupa nafasi nyingine. Kwa hiyo haimaanishi kwamba nikiwa nafanya muziki wa kiombaji Mungu au siamini Mungu na vitu kama hivyo, hapana. Lakini tu kwa sababu amenipa kipaji na naamua kukitumia ili angalau hata nipate kidogo cha kulisha familia, unaona. Lakini mimi naenda kanisani na ni muumini kabisa.
Na watu wanakuelewa pale, muumini ni msanii ule.
Amina, wakisema wakitaka kuleta hizo utani nawaambiaga tukiwa mitandaoni mimi ni mtu mwingine. Tukiwa hapa tuko mbele za Mungu, hebu tujaribu kwanza kuheshimiana.
Ni Amri the Genius. Yeah. Sasa Amri, oh, okay. Tuanzie hapa, okay. Uko na mention Africa, Africa. Africa ni kubwa, okay? Especially which country yenye unatoka bro?
Bro, originally mimi ni Mkongomani. Mkongomani 100% kabisa. Lakini tu unajua hizi umezaliwa huko Tanzania ukimbizini, kwa hiyo ukakuwa na ile identity ya kujiona kama wewe, mimi sawa ni Mkongomani, Mkongomani wa Mkongomani, lakini Kongo sijawahi kupafika, sipajui na nini. Kwa hiyo tunakuwa tunatembea na ile ya kusema mimi ni Tanzania kwa sababu nimetoka Tanzania, nimezaliwa Tanzania, Tanzania ndio imenilea. Lakini damu damu kabisa mimi ni Mkongomani. Kwa hiyo kwetu nyumbani ni Kongo
Oh, wewe ni Mkongomani, okay.
kabisa ya.
Na hujawahi kupafika. Na hakuna ubaya kuhusu hilo.
Kupafika ndo bado.
Kwa hiyo mpango upo lakini.
Na natamani sana. Na
Mpango upo wa kwenda kupaona.
mpango upo kabisa, yani nilikuwa subiri tu vitambulisho, matambulisho haya, si unajua tena. Mambo yakikamilika naenda kabisa kutembelea ndugu jamaa na marafiki.
Ndio ndugu. Sawa sawa. Tuongelee kuhusiana na mziki wako. Eh bwana, hongera sana kwanza.
Asante.
Yeah, unapambana, right? Unapambana, unajikaza, unajitafuta nini. Hongera ingine ni kuhusiana na umeshusha ngoma bro. Kwa nguvu bro. Hatari.
Hataki utani kwenye kazi yake.
Watu waheshimu kazi za watu. Bro, tuambia kidogo bwana, siwezi kosa kukuulizia kuhusiana na hili swala.
La wapi sasa?
Umemwambia kijana NANARE bwana.
Tuongee bwana, sisi ni wanaume, sisi ni wanamuziki. Ukaona kusikiliza yale, ukafanya maamuzi, tupa chini. Tupige story bwana kuhusu hili.
Unajua hiyo story mzee wangu, watu wasinijaji. Unajua watu tatizo moja wanajaji, hawataki kuangalia ukweli uko wapi. Ni kwamba mimi wakati niliona NANARE ameachia ngoma, NANARE ni msanii, mimi namkubali harakati zake, anapambana sana kijana, unaona. Lakini mimi binafsi si mtu wa makiki makiki, unaona kwamba nifanye kitu kwa nifanye kituko ili mziki watu wanipatie attention na mziki wangu upite humo humo.
Ndio.
Mimi sio mtu wa hivyo. Kwa hiyo nilipoona watu mashabiki wangu wanakuja wanani DM, wananitag, angalia kuna mtu kaiba melody yako ya ngoma yako fulani nini, nilikuwa sivizingatia, nikaona imekuwa too much. Nikasema hebu acha niende niangalie wimbo wenyewe wanaosema. Nilivyoangalia wimbo nikaurudia mara mbili mara tatu, da, nikasema kweli kuna sehemu
Akopi.
mwana copy kwenye ngoma yangu fulani inaitwa Love Story ilifanya Rebo pamoja na Follow. Sasa nikaona isiwe kesi, sisi ni ndugu, naamini NANARE ni homeboy, tunatoka sehemu moja na nini, acha nijaribu kudeliver message watu au niwatume watu wenyewe waende waongee na NANARE kumwambia kwamba kuna moja mbili tatu aje kwangu. Cha muhimu wa confess kwamba bro, kweli nilichukua idea yako na sisi ni familia.
Aje tuelewane.
Tuelewane, tuongee kama ni kibiashara, nina hizi na hizi brother, tuleane na nini tuishi. Unaona? Lakini nilivyoona dogo anajaribu kuwa mgumu, nikasema basi mimi sitafanya chochote. Acha nipelekee watu wa YouTube wenyewe wafanye maamuzi yao. Naomba niwapatie watu somo kwenye swala la kushusha ngoma. Huwezi kujisikia tu leo wewe uende ushushe ngoma yangu na ikashuka, hapana. Kwanza ukienda kuomba maombi ya kushusha ngoma ambayo unadanganya channel yako wewe ulienda kuomba ndio itakayofungwa. Ile ngoma watu wa YouTube hawataigusa kabisa. Kwa hiyo unapoenda kusema kuclaim kwamba mtu fulani kaniibia kitu fulani, kuwa na uhakika na hicho kitu unachokwenda kukifanya, kwa sababu kinaweza kikakuaffect wewe kama utakuwa ni mwongo. Unaona? Kwa hiyo mimi nilipoenda kuwapelekea watu wa YouTube wakauliza, umesema amekuibia nini? Nikasema composition ya udogo kaniibia melody zangu, beat kapita kidogo kwenye mambo yangu. Haya, kwenye ngoma yako gani? Nikawapatia ngoma yangu. Watu wa YouTube wenyewe wakasema, haya tutakaa chini sisi tuangalie hii ngoma yako na hii. Tukiona kweli kaiba tutashusha ngoma. Kama hajaiba wewe ndio utakaingia kwenye
Kwenye matatizo.
matatizo. Kwa hiyo mimi sasa nikachia watu wa YouTube wafanye maamuzi yao. Ngoma nilikuwa nimeomba request ya waitoe tokea jana, ilikuwa kutolewa kesho kutwa asubuhi. Kwa hiyo walichukua muda pia kupitia ngoma zote mbili na wakajiridhisha kusema kweli kuna sehemu huyu bwana kaiba vitu vya mwenzie. Unaona?
Ndio. Sasa kwa nini haukuona kama ni inspiration? Yani kama amekopi, okay, ina maana mimi I'm the genius, I'm genius of course, na najua kuandika. Kwa hiyo kama kakopi, I just bless. Why haukuona kama ikuwe blessing kwako? Yani kuna mtu mwingine kumbe anafuatilia uandishi wako amekopi, na ungeliacha liende hivyo mpaka ukaufanya huo uamuzi wa kuishusha.
Mziki sasa hivi ni biashara bro. Mziki ni biashara, unaona?
Ndio money money.
Yeye anavyokopi vile, yeye anaweza kuwa anaingiza chochote kupitia kitu ambacho amekopi kutoka kwangu. Na ukizingatia kabla hata ya kuitoa akunifuata kusema bro, kuna moja mbili tatu, kuna ngoma nitaitoa, hebu sikia hapa. Inaweza kuwa nimepita katika njia zako bro, lakini naomba usimind. Unajua sisi ni familia, kila kitu sio mpaka hela. Sawa, tunahitaji hela, lakini kuna vitu vingine ni ile heshima tu, mtu anaonyesha respect. Lakini swala la yeye kwenda kunipost moja kwa moja bila kunishirikisha, hiyo ni kuonyesha dharau. Unaona? Na kitu kenye mimi sipendagi kumdharau mtu ama mimi nihisi mtu ananidharau. Unaona?
Kwa hiyo ukamwomba buku mzee baba, leta buku.
Nikamcheki sasa, nikasema dogo kama ananicheki, itakuwa kwa ajili yake, lakini mimi na uhakika hapa nikipelekea hata YouTube watafanya jambo. Kwa hiyo hata leo nikisema niende nirudie tena niangushe ile ngoma, sio tu kwenye YouTube, hadi kwenye mitandao mingine, huo uwezo ninao. Unaona? Lakini dogo kaja kanicheki, tumeongea na uongozi wake, tumefanya biashara, kama kulikuwa chochote cha kumalizana, cha kuwekana sawa nini, nitulize kona nini, tumemaliza. Nikasema haina shida.
Tunasikia ulimwomba buku mzee baba, $1,000.
Sasa unajua hiyo ni siri, hiyo ni vitu vya unajua tuliongea nyuma ya kamera.
Ewa.
Ndio maana hata mimi nimwambia
Ndio hapa duniani hakuna siri, imevuja, imevuja amri, imevuja. Umeomba $1,000 ili urudishe ngoma.
Umeomba umezingatia maokoto zaidi, eti bila 1000 ngoma haiuzwi.
Lakini sasa anaweza kuwa anaingiza zaidi ya hiyo kwenye ile ngoma sasa.
Amri the Genius, hatutapenda tu stick hapo kwenye kushusha ngoma.
Sababu ilikuwa ni part tu ya kupenda kukulizia kuhusiana na hela. Lakini mlielewana, tumeona ngoma imerudia. So kila kitu wewe na NANARE mko sawa sasa hivi.
Ndio. Familia kabisa. Tuko sawa.
Yeah, Dida, kabla hatuja ndio.
Mimi na NANARE tulishaongea, tushamalizana. Ukiangalia hata kwenye story yangu ya Instagram, sijui kama ishaeneza 24 hours ikatoka.
Ya tumeona
Lakini ukiangalia hata mimi nilikuwa nimesupport muziki kwa sababu nilisema kweli dogo.
Alituambia eti wewe ni mnafiki, unaposti juu ile kufuta, yani kufuta ile image ya gisi ulimharibishia. Eti 24 hours angekuwa ameshapiga viewers wengi.
Muziki una mambo mengi, muziki ni biashara, muziki una siasa, muziki una ukweli, upendo na unafiki, vyote vipo ndani ya muziki. Kwa hiyo mimi hata akisema mimi ni mnafiki, lakini ndio nimeshaposti.
Ndio.
Kwa katika hata washabiki zangu wawili ambao walikuwa mjini NANARE watapinya ile link na wataenda kuview. Inatosha. Unaona?
So, kwa hiyo $1,000 ambayo amekupa utaenda kurekodi zingine ngoma
Bro, hasa. Unajua kuhusu la pesa,
au hakuna malipo yote amefanyika?
Amekupa ama ilikuwaje?
mambo ya pesa, mambo ya mimi na NANARE kuhusu tumemalizanaje, sipendi kuyaweka wazi sana. Ile ni swala limeshapita.
Sasa watu wanapenda kujua Mr. AMBRI the Genius.
Mimi na NANARE sasa hivi ni familia na nahisi hatuna tatizo lolote. Na kama tatizo lipo basi yeye anaweza kuwa anasema.
Yeah, hapo ambapo kuhusiana na mambo ya hela kwa power ya industry yetu hapa US.
Ila mimi
Unadhani kuna mapato yale ambayo mtu anaweza akaingiza zaidi ya hizo pesa mpaka umcharge hivyo, umwambie mpaka akulipe kiasi hicho?
Kusema ukweli, kutoka unajua vitu vingine sio mpaka hela. Wakati naenda kurekodi nyimbo situmii hela, natumia energy kuandika, natumia akili yangu kuandika, energy kuimba na nini. Kwa hiyo hivi vyote vitu kuvilipa, kusema ni kusema naweza kulipiza hivi vyote vitu vinaweza vikazidi 1000.
Yeah.
Alafu mziki unaweza kuwa sio mkubwa leo, lakini kesho ukawa mkubwa. Ukiangalia kuna ngoma zinaanza kwenye viewers 2, 3, 4, 5 mpaka zinakuja kufika milioni. Kwa hiyo unaweza kusema ngoma mbona haijaenda sana. Huwezi kujua baada ya miezi mingapi itakuwa wapi na labda ikamuingizia zaidi ya 1000. Kwa hiyo tukiwa tunafanya vitu tunaangalia na hapo baadaye mambo yakija yakikuwa mazuri zaidi. Thamani ya hiki kitu inaweza ikawa ikawaje. Unaona? Kweli ngoma ilikuwa haijakuwa sana, haijaenda sana na nini. Viewers hawajapanda mamia na vitu, lakini hatuwezi kujua, siwezi kutabiria. Kwa hiyo nasema hata kama ikija kuwa kubwa, angalau sitasema nilimuombaga kidogo anipe kingine. Atasema kile kile alichonipa kinatosha. Lakini sijaweka sawa, sijaweka wazi kwamba nimelipwa, sijalipwa, nimelipwa shilingi ngapi, imekuwaje. Msiniweke maneno mdomoni watangazaji tafadhali.
Okay. Sawa sawa, biashara nzuri sana yenye ulifanya bwana na
Yeah, next time na hiyo funzo.
watu waheshimu kazi za watu.
Hiyo funzo kwa watu wengine unapotaka, mimi niko na watu naweza nikawasikilizia hata saa hizi. Watu waliofanya remix ya ile ngoma ni wengi. Wengine wanatumiaga tu audio. Bro, sikia hii, nilipita hapa, nilipita hapo, wamepiga sample beat, wameimba sehemu zangu, wameimba sehemu walizoimba watu wengine kwenye hiyo ngoma mzee wangu. Na ma remix za watu wengi. Lakini kwa nini hawakwenda moja kwa moja kuzipost? Walikuja kunicheki kwa appreciate kitu nilichofanya, bro umefanya vizuri, ngoma naipenda. Mpaka wenyewe nimeamua kuirudia na mimi. Naona. Wame appreciate, wamekuja katika njia nzuri. Ule hata akiomba posti, akiniuliza, nitamwambia posti. Unaona? Kwa sababu umenicheki kwanza. Cha muhimu kwanza ni ile heshima. Ndio kitu cha muhimu. Heshima kwanza, nidhamu ya kitu cha mtu.
Watu waheshimu mambo ya watu.
Hiyo hiyo. Sasa unapoleta kwamba wewe ujuaji, mimi sitapishana na wewe mtandaoni, nitakupeleka kwenye vyombo vya sheria.
Anaenda gym ule.
Hata wewe sijui ndo nini sasa, kwa unataka sana jibu sasa. Kama ndio namhofia.
Au unafanya hivyo juu kwa Orego.
Wapi au nataka tuombe ringi sasa tuzichape. Na wewe tukawaambia
Usichape
Hapana, hapana.
tukazichapa.
ni hatari sana.
Mwili sio chochote, kuvimba si kitu mzee wangu. Kuvimba sio chochote. Kupigana ni strategies.
Sawa Amri,
Yeah.
tuachane na hilo swala, ndo iliko hivyo, mliongea na unasema haupendi kuweka wazi, so itabaki kuwa hivyo.
Yeah.
Tukipata nafasi ya kuongea na NANARE atatuambia hisia zake kilimwasili kiasi gani wewe
Na akidanganya watu wa Didas, nitawatafuta mwenyewe. Na naye akienda akaongopa huko, mimi sasa nitawatafuta mwenyewe.
Okay. Ndio unatoa sasa mambo wazi.
Haya, mimi na hii nawatoa onyo tu. Mimi
Sawa sawa. Na NANARE anasikia. Sawa sawa. Tuongelee karia yako ya mziki.
Ulifanya kazi na Rebo, ukafanya kazi na Bugali Kapulu Mateke. Uliona wana kitu gani mpaka ukahisi wanaweza ukafanya nao collaboration?
Wale ni watu ambao nilikuwa nawakubali tokea zamani. Kwa hiyo mimi nafanyaga muziki, lakini nakumbuka kwamba mwanamuziki naye ni shabiki wa wanamuziki wengine.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni watu ambao nilikuwa nawakubali. Hizo zote maebore kwa sijui na nini na nini, ngoma ambazo mimi mpaka leo nazipiga kwenye gari yangu. Unaona? Kwa hiyo mimi kufanya kazi na wale watu ni kitu ambacho mwenyewe nilikuwa na enjoy. Sio kusema tu kwamba ngoma mpaka iwe kubwa na nini kwa sababu ni wasanii wakubwa, hapana. Nilikuwa nataka yani ile kwamba tu bond, ile chemistry na nini. Kwa hiyo mimi Follow ni mwanangu namkubali, nikasema okay, hivi Rebo amekuja huku, hapa tunaweza kufanya kitu.
Ndio.
Nikatengeneza idea nini na nini na nini na nini, nikamcheki Rebo, nikamcheki Follow, wakasema moja yao iko sawa, nikasema acha tufanye kazi. Kwa hiyo mimi nawakubali wale watu, ndio maana uliona na nimefanya nao, lakini pia ile ngoma wao ndio walikuwa wanastahili. Kwa hiyo kama ngoma ingekuwa inaomba mtu mwingine tofauti, basi ningemweka mtu mwingine, lakini ile ngoma wao ndio walikuwa wanastahili, na ndio maana uliona hata ngoma yenyewe jinsi ilivyotoka ilipendwa na watu na nini, na nilishukuru. Lakini hicho ndio sababu, ndio
Yeah. Yeah, sasa huku Marekani, okay, kuna wasanii wengi wa kike pia na wa kiume. Kwa nini uliangalia sana kule camp? Kwa sababu gani? Okay, kule camp kwa miaka ya nyuma, miaka miwili, wale wa jamaa walikuwa wanakimbiza sana, walikuwa wanaburuza sana industry ya huku, okay?
kweli.
Sasa nyinyi mkaanza kuona ina maana huku sisi hatuzingatii, hata sasa tuanze kuwashirikisha wale, tuende na upepo wao. Hili lina ukweli kiasi gani kama mlikuwa naenda na upepo wale majamaa kule camp? Aiza nyimbo zenu nyewe wasanii ambao mmeshirikisha hamjaimba lolote, yani mmebebwa kwenye ngoma zenu wenyewe.
Kusema hilo halina ukweli. Hilo halina ukweli na kusema kwamba tuna washabiki tunaenda na upepo na nini, hapana, ni ku appreciate kazi tu.
Okay.
Unajua mwisho wa siku hii ni biashara, na sawa wanaweza kuwa walikuwa wanafanya mziki mzuri kwa kipindi hicho, miaka miwili na ngapi mingapi na nini. Ndio maana mimi nakwambia mwanzo, kwenye mimi nikitaka kufanya ngoma na mtu siangalie ngoma yake itaniingizia shilingi ngapi kwanza, kwa sababu unaweza kutegemea ngoma itakuwa kubwa ukafanya ikabuma, unaona. Lakini unafanya for the love of music na jinsi ambavyo unamkubali yule mtu, unaona. Lakini mimi sikufanya kwa sababu anakimbiza, kwa sababu gani? Kwa sababu upepo ni kitu cha ajabu sana. Unaweza kuwa nao leo, kesho ukaisha, mtu mwingine akapanda. Huwezi kuniambia walivyokuaga zamani wako tena hivyo leo.
Ndio.
Wako wapi?
Wameshuka bro.
Wako wapi?
Wameshuka? Wameshuka?
Wameshuka. Rebo yuko wapi sasa analea?
Una uthibitisho gani bro?
Wameshuka.
Una uthibitisho gani kama wameshuka?
Wamepotea.
Namba hazidanganyi. Upepo ukijulikana, upepo ulikuwa unatoka kwa kabila hadi sisi huku tunausikia kwamba wale wa jamaa wanawaka. Wewe mwenyewe umesema miaka miwili nyuma.
Sasa hivi
Unaona hiyo miaka miwili. Kwa hiyo it's clear hawa jamaa muziki wao hauko na nguvu kama ambavyo ilikuwa zamani.
nyuma.
Ndio wanafanya, lakini ile nguvu na kuzingatiwa
Ndio.
kama zamani. Watu wengine wamechukua, wame take over. Sio tena wao kama walivyokuwa.
Ya, hilo halina kipingamizi. Kikweli walikuwa wanakimbiza. Sasa napenda nijue kutoka kwako. Wewe pia ni msanii, okay?
Ndio
Ambacho kimewakuta kinaweza kukuta na wewe.
kabisa.
Walifeli wapi? Nini kimetokea mpaka ionekane kama mziki wa kule umeshuka? Wameboronga sehemu gani? Kwa mtazamo wako wewe.
Kwa mtazamo wangu haraka haraka, sina uhakika, lakini naweza kusema kwa kutokana na ambavyo mimi naona. Unajua kundi, watu wanakuwa na tabia moja ya mazoea kwamba hawa tumewazoea kuwaona hivyo, wako watatu wanatembea pamoja. Kwa hiyo wakishabaki wawili unakuwa kama muwaelewi hivi. Unaona kama kuna kitu kinakosa sehemu, yani sawa wanafanya vizuri, lakini kama ule pale naye angekuwa tena pale ingekuwa vizuri.
Ingekuwa
Ingekuwa tena vizuri. Kwa hiyo tuliwazoea kuwaona Follow sijui nani na nani na nani. Kwa hiyo sijui huyu anaenda, huyu amesafiri, huyu ameenda Marekani, huyu ameenda nini, ikaanza kupunguza ule uondo ambao watu walikuwa nao kwao. Hata wakija wakiongeza watu wengine, watu wanaona huyu hajamfikia yule aliyetoka bado. Unaona? Kwa ile kugawanyika pia inachangiaga muziki wa watu kupungua. Unaona? Kama watu wamewazoea kundi, basi muendelee kuwa hivyo. Kama watu walizoea wewe mmoja, ukisema unaweza kuleta kwenye makundi, muziki wako pia unaweza ukachangia ukapotea. Kwa hiyo cha kwanza ambacho mimi naona ni hii wao kutawanyika, kila mtu akaamua kufanya vya kwake, mara kundi limevunjika, mara huyu amesafiri, huyu amebaki, ilikuwa ni namba moja. Namba mbili ni baada ya kuwa mastaa. Watu wakishakuwa mastaa, wakishaona wameeleweka, watu wamewajua, wamepata mademu, wamepata mabwana, wanaanza kuingiza pesa, kiburi. Focus inapungua. Kama ulikuwa unaumiza kichwa kutengeneza nyimbo ili upate pesa, pesa ushakuwa nazo tena. Unaona? Mashabiki ushakuwa nao. Sasa unaanza kujisikia kujituma kunapungua. Kwa hiyo wanapopata hizo sifa, mapesa na nini, wasilewe. Kwa sababu ni vitu vinaweza vikapita, upepo ukapita, maisha yakarudi kule kule ambako mlianzia. Kwa hiyo mimi napoona hapo, cha kwanza ni hiyo kugawanyika kwao, lakini cha pili pia walilewa hizo sifa ambazo walikuwa nazo wakashindwa kuzitumia vizuri. Unaona? Kwa sababu ukishaanza, maana mfano hata muziki wa nyumbani sijui Tanzania na wapi, watu wengi wanafanya wakishaanza kupata pesa ndio wanaanza madawa ya kulevya, mara ndio wanawake, studio hataki kuingia tena, akiingia amelewa na nini. Kwa hiyo hawezi kutoa kitu bora ni kama alichokuwa nacho, kama alichokuwa anakitoa kipindi bado anaweka bidii na focus. Kwa hiyo mimi nafikiri hawezi kurudi kwa pamoja, wengine wameshasafiri, lakini wakazi, muziki naomba kukaza.
Ujumbe wenu wasanii wa camp kutoka kwa Amri the Genius, watakushukuru baadaye. Sasa Amri, inaonekana wewe ni mzee wa maokoto, unazingatia sana biashara na unaheshimu sana muda na ubunifu ambao unaweka kwenye kazi zako.
Kabisa.
Kwenye kuingiza kipato, okay. Muziki umesha kuingiza kipato sasa hivi, toka kitu ulianza mpaka hivi.
Nisidanganye, kwenye 100% ambayo nimesha invest kwenye muziki, muziki haijawahi kulipa hata 50% basi. Tuseme nimetoa $100, muziki nirudishie $50, haijafika bado. Hiyo nikichanga mapato yote. Lakini
Kwa hiyo tuseme ndio nakupata. Endelea.
kwa sababu muziki ni kitu ambacho unajua huwezi jua kesho utaamka utakuwa nani.
Mhm.
Na ni kitu ambacho uliamua kufanya bila kulazimishwa. Ukahisi kiko ndani ya damu yako, ukasema mimi naupenda muziki, muziki unanipenda, ndio maana naufanya. Ndio maana hawajui kukata tamaa. Na kitu kingine tunajipa, unajua tunajipa moyo kutokana hata na wachezaji na wanamuziki wengine. Ukiangalia huyu alitoka huku, alikuwa hapa, Diamond alikuwaga hivi, Burna Boy alikuwaga vile. Kwa hiyo kuna ile mifano ukijipa inakuinspire, unaona da, acha nikaze na mimi mwenyewe ndo nimeamua. Ukiacha muziki hakuna mtu ataniambia Amuri endelea, no, nimeamua. Kwa hiyo sijutii sana kile ambacho nakitoa, maana najua baadaye kinaweza kije kalipa maradufu ya kile ambacho niweza kukitoa. Kwa hiyo
Auombi. Aone kama uko unaingia hasara.
hamna hasara, ni kwamba tu watu wanashindwa kutofautisha. Unaweza mtu anaweza kuwa kulaumu akwambia jamaa, unajua nini unaharibu hela kwenye muziki, labda kwenye umalaya, lakini hazionekani. Unaona, labda anaziharibu kwenye mambo mengine, anatapeliwa. Yaani kile ambacho kinaonekana ndio watu wanasema. Watu wanasikia hizo rumors, watu mnaharibu hela, mnaharibu hela. Je, wewe huwezi kuwa unaziharibu katika njia ambayo sisi hatujui? Je, wewe unazo hizo hela?
Kwa kila mtu aharibu kimpango wake.
Kimpango wake. Wewe ukiziharibu, kuna wengine wanaziharibu sababu kwenye pombe.
Okay.
Mimi hiyo ni pombe, anajulikana na nani? Ni watu wa state out. Unaona? Lakini kwa sababu sisi ndio tuko mitandaoni, tunaonekana ni vurugu. Tunaharibu pesa. Unaona?
Ndio. So hapo hapo watu wanasemaga eti kuimba ni kipaji, okay?
Ndio.
Mtu alizaliwa na kipaji chake, yani unaimba bila kutumia nguvu nyingi. Sasa wewe umegunduaje kipaji chako? Je, una uhakika una kipaji cha kuimba au unapenda tu kuimba?
Mzee, kwanza hata kupenda kuimba sikuwaga napenda.
Okay.
Ni vile mtu kishakuwa na destiny yako kwamba Mungu alikupangiaga wewe utakuwa hivi. Mimi nilikuwa napenda kucheza mpira. Lakini hata yule nafanyaga mazoezi mimi ndio tobo wa kwanza. Kwa sababu nilipenda lakini sijui. Lakini nilivyojaribu tu kusema acha nijaribu kufanya muziki, nikaona hapa ndo kwangu, hapa. Hapa ndo napostahili kukaa. Kwa hiyo muziki sio kwamba tu naupenda, ni kwamba kipaji nilijua tayari kipaji ninacho, nikaamua kuweka bidii, nikakikuza, nikakifanyia juhudi, nikakileta mbele ya watu. Unaona? Na siwezi kupagawa mtu akisema hauna kipaji ama unacho. Maana hata hakuna anayejua kuliko mwingine. Ukiona unafanya hivi, ukifika kwa hao unaweza kukutana na wewe amekuzidi. Ukijiona wewe unajua, unaweza kukutana kwa wewe, ukakutana na ambaye anaimba kukuzidi. Kwa hiyo mimi siamini kuna ambaye anajua kuimba kuliko mwingine. Zaidi tu kwamba tuendelee kuweka bidii. Kama unaamini muziki ni kipaji chako na unakipenda na unapenda kufika mbali, weka juhudi. Basi.
Yeah, hapo hapo kwenye juhudi.
Una imani utafika mbali, sio?
Hii ni lazima.
Yeah, hapo hapo kwenye
Didas, yeah.
Hii ni lazima bro.
juhudi hapo. Nikikufuatilia kiundani zaidi ni kama unawekeza nguvu sana upande wa Tanzania pale. Yes, tunaelewa industry ya Tanzania inasogea ni ina power. Yes, kwa nini unawekeza nguvu zako Tanzania? Ndo target zako zaidi au vipi?
Mzee, mimi nafanya mziki wa aina zote, bwana Didas. Mimi nafanya mziki wa aina zote na ni Tanzania ndio watu ambao mimi nawafahamu zaidi. Ndio nimekaa nao, nimeishi nao.
Okay.
Ndio majamaa zangu. Nikienda Dar ni nyumbani, ndio na ndugu, ndio na yani kule ndio napajua. Kama ningekuwa nilitokea Kongo, ningekuwa nawekeza pia nguvu Kongo. Kama ningekuwa natokea Uganda, ningekuwa nawekeza Uganda. Hapo hapo. In addition ni kwamba TV za hapa, mzee wangu, sitaki niwaongee vibaya, lakini kuna namna fulani wanazingatia upande wa huko kwamba unaona hata kuna msanii fulani akijamba tu ishapostiwa msanii fulani alijamba, lakini Amuri kaachia ngoma, huwezi kuona amemsupport eti Amuri kuna msanii fulani ameachia audio yake, bora waende hata na kitu cha ovyo eh?
Tuchane bro, tuchane. Okay.
Lakini kwa sababu ule ni wa kule, kwanza sijawahi kukutana naye, simjui eh? Yaani unajua kuna ile mpaka mimi sitakuongea na watangazaji wengine nakwambia mimi nakuwa nakusahau. Unasahau aje? Nimekutumia na linki, nimekutumia na vipande vya nyongoma, niko na mtandaoni, eti umenisahau. Bora ndio uposti ujinga mwingine. Kwa hiyo pia natukataga. Najua sasa kama ndugu zangu ambao niko nao hapa, nimewaagizia linki, nimewaomba hawawezi kunisupport. Nafanyaje sasa? Ah, basi acha niende hata kwa watakaonisikiliza. Unaona? Kwa hiyo kinachonifanyaga mimi nikimbilie kule ni kwamba ndugu zangu tayari washanikataa. Ana tuzaga labda mimi ndio siimbi ambavyo wanafurahi. Unajua pia wewe watangazaji na nyinyi hata matv msio mashabiki wa waimbaji. Nyinyi natakiwa mtubebe sisi wote, wenye wanajua, wenye hawajui, sisi wote ni watu wenu, ni mzigo wenu. Lakini sasa ule dogo ndio mimi nakuwa namkubali, ule ndio atakuwa anajua kwenye posti zangu. Mnatukatisha tamaa. Unaona, mnatukatisha tamaa. Hebu mko iko pale, mko mnafanya equally ya watu wa wanamuziki wote, kwamba hata kama Amuri anaishi Oregon mbali, haya ametoa kazi yake, tuipeleke jamii. Sio msisubiri kesho nimetoboa sasa ndio mnaanza kunipost.
Tuzilete.
Sitapata, mimi sitaangalia hata nyuma, sita repost.
Yes, AMBRI the Genius. Swali langu ni kwamba unatumikisha TV za kule Tanzania. Hakuna ubaya wowote kuhusiana na hilo kwa sababu zote ni TV na zina lengo lile lile ya kuhabarisha na kusapoti muziki. Sasa swali langu ni kwamba kwa sababu zile TV za kule zina charge pesa, sio kwa bure. Alafu TV zetu za huku ambazo kuna uliona kama ni mieyusho, hatucharge kwa interview, hatucharge kwa kusupport. Okay, umeamua kufanya promotion kupitia TV za kule Tanzania. Umejiona wapi baada ya kuona kufanya kazi na zile TV za kule?
Usininukuu vibaya ndugu mtangazaji. Sijasema TV za hapa miayusho. Na sitawahi kusema hiyo neno.
Okay.
Sawa?
Ah,
Sijasema miayusho. Ni kwamba kinachoniumiza mimi wanaegemea upande mmoja, watu wa East Coast, wa West Coast.
upande upi sasa Genius?
Kwamba unaona huko tukianza kukata hapo hivyo tunaenda Kentucky, sijui yani huko huko, sijui East Coast, sijui West Coast huko. Yani watu wako ma Buffalo, sijui ma Kentucky, watu wako Bowling Green, watu wako Nashville, watu wako ma Pennsylvania, sijui watu wako ma Chicago, Wisconsin, Tennessee, wapi unaona huko.
Mhm.
Ukiachana sisi tuko Washington, tuko Oregon, tuko nani hapa Manevada na wapi. Yani huu upande wetu huku sisi TV hawatuzingatii mzee. Nikaanza kujiuliza ama ndio si nikiangalia ngoma za wale wengine mbona kama zinaendana tu. Niimbe kibembe. Mzee, mwambia kusapotiwa.
Ndio.
Ni kama mimi nakuwa nalazimika kwenda kule kulipa kwa sababu ndugu zangu wa huku na watumiaga linki zangu na waomba, wananiambia wamenisahau, sijui nini. Sasa uweze enda kumfuata mtu mdie mwanze kumtukana eti mbona unampost tu fulani au uniposti mimi? Lazima uheshimu watu, unajua walifungua channel zao kwa malengo gani? Huwezi kumpangia mtu cha kufanya. Kama wewe sasa tu nipe interview. Nimeshafanya kitu fulani, nipe interview. Ni wewe mwenyewe mwenye TV unaamua bwana Amri na muda, hebu tufanye. Kwa hiyo nachoomba mimi TV za hapa zikuwe zinafanya kitu inaitwa egalize kwa wasanii wote. Acha kuangalia unayempenda, acha kuangalia anaikimbiza vizuri YouTube, acha kuangalia anaimba nyimbo za kimataifa, acha kuangalia bani, sisi wote bado tunajitafuta na tunahitaji support yenu. Kwa hiyo mimi nikienda kule mwenyewe msimind, ni kwa sababu mimi sina chaguo. Sasa mimi nakuja kwa ndugu zangu ndio nyie mmenikataa. Haya, mnafikiri wageni na wao pia watanifanyia bure? Wao lazima nilipe, na sikatai, lazima nilipe na tunalipaga ikibidi. Lakini si kwamba sisi hatuwaoni nyie hapa au hatuwakubali ama nyie miaisho. Hapana, mimi nachoomba mimi mnafanya haki. Nimetoa ngoma mbili, nategemea huyu aniposti, huyu aniposti, angalau ngoma yangu isogee. Nawategemea kabisa. Lakini ni kama sione, sijafanya chochote. Mpaka najirudia mwenyewe kusikiliza ngoma zangu, labda ya ule, labda ni ndio ni nzuri sana labda kwao.
masikio yao, ndio maana wanaamua kutoa ule katoa kaachia ngoma, ule kaachia ngoma ule. Lakini Amuri vipi hajaachia? Aliachia. Mbona yeye hamjamsupport? Mmemsahau ama aje? Na ni kazi yenu waandishi wa habari kufuatilia habari za wasanii. Kwa hiyo mimi siwezi kusema wale wamenipush, wamenifikisha hapa nilipo. Bro, mimi naamini ili utoboe unaanzia kwanza ndani kwako kutoboa ndugu zako au mashabiki zako ili jirani akuamini. Unaona? Kwa hiyo mimi siwezi kuamini kwamba wale ndio wananisogeza kufika hapa nilipo, hapana. Bado naamini hata ile support kidogo kidogo ambayo napataga kutoka kwenye nyie ndugu zangu inachangia pia mimi kufika hapa ambapo nimefika leo. Unaona? Kwa lakini haitoshi sasa. Tunahitaji zaidi. Nimeachia ngoma, support sio mpaka nifanye kiki Didas, oh Mungu wangu we. Mpaka nishushe ngoma ya mtu, nitakuwa nazishusha basi kila siku. Ili tena nafanya hata vijana. Hiyo ndio sababu. Hiyo ndio sababu ambayo unaonaga mimi nakimbia kule. Kwa sababu nakuta wa nyumbani wamenitupa.
Yeah, kama ulivyosema ulizaliwa Tanzania, right? Na ni kama mziki wako ulianzia kule nini kidogo kidogo mpaka kupata nafasi ya kuja huku. Napenda nijue focus ya mziki wako iko wapi? Iko kule Tanzania, iko Congo, aidha iko worldwide tu, lakini specific mashabiki wa aina gani ambao unawalenga, aidha wa wapi?
Ndio maana mimi kipindi mimi nafanyaga muziki wa aina zote mzee wangu. Mimi ukienda unasemaga unapenda muziki wa Kinigeria, mimi naweza nikakupigia muziki wa Kinigeria live hata wapi. Kwa sababu na uweza niliweka bidii katika kujifunza ili niende na wakati. Oh, kibembe naweza kukiimba na nishaga kiimba. Kuna watu wanakuwa hawajui mimi naimbaga kibembe au mimi ni mbembe, mpaka aliposikia mwana anaimba kibembe, kwa hiyo naye ni mbembe. Unaona? Kwa hiyo sisi kwa sababu ya kujificha mimi ni mtu gani? Unaona? Wakisema muziki wa Kiswahili sijui wa aina gani, Bongo Flava naweza kupiga kwa sababu nisikose mashabiki, kwa sababu sifanyi muziki wa aina fulani. Kwa hiyo lengo langu ni kukusanya mtu yeyote yule ambaye anapenda muziki wa aina fulani, mimi niko tayari kumfanyia huo muziki ili aweze kuwa shabiki yangu. Kwa hiyo target yangu mimi inaweza kuwa Tanzania, inaweza kuwa hapa Marekani. Lakini ukiangalia mashabiki wangu wote ambao niko nao wengi ni wa kutoka hapa hapa Tanzania, Kongo, Kenya kidogo kidogo, unaona, na nchi zingine zingine, lakini kabisa yani ambao nawajua wanaonifuatilia zaidi. Hata unajua hata ukienda YouTube kule wanaonesha kwamba wapi unasikilizwa, wapi wanakuangalia. Hata Instagram wanaweza kuonesha nchi gani na nchi gani wamekuangalia, wamekufuatilia, wameview profile. Kwa hiyo ile inakupa moyo wa kusema, wa kujua kwamba oh, kumbe hao upande ndio wanaonizingatia zaidi. Kwa mimi nafanya muziki kwa sababu ya watu wote bila kuchagua lugha, kabila, dini, nchi. Mimi nafanya muziki wa aina zote. Na target yangu niko sehemu zote.
Ya sasa hapo hapo unasema unafanya mziki wa aina yote. Sasa kuna kasumba ambayo inaendelea sasa hivi. Kuna tuongelee, okay, of course Afrobeat Nigeria, okay. Tanzania Bongo Flava, Congo kuna rumba, sijui masebene na mambo kama na wewe specifically unajiweka uko kwenye Afro East Flavor, Remember to the World, Bongo Flava, nini mambo kama na upo wapi wewe? Unapenda utambulike kama msanii wa aina gani?
Tulivyokuwa tunaanza fanya muziki, muziki wetu ulikuwa una jina mzee wangu. Lakini Afro East Flavor ilipokuja wakasema na sisi wasanii ambao tunafanya kazi huku ughaibuni, muziki wetu utakuwa unatambulika katika hili jina. Lakini haimaanishi kwamba Afro East Flavor ina ladha ya muziki wake. Ukiangalia hilo ni jina tu ambalo sisi wote tunajikuta katika hilo box. Lakini ukitutoa muziki ambao tunafanya ni muziki ambao ni ya majirani zetu. Tunafanya Bongo Flava, tunafanya Afrobeat, tunafanya mapiano, tunafanya sijui muziki gani. Ni muziki ambao tayari na wenye nayo. Huwezi kusema kwamba Afro East Flavor ina ladha yake. Ukisikia hii ni Afro East Flavor, hapana. Ukisikia wasanii wote hata sisi tunaoimba utasema tu huyu kafanana na huyu, huyu kaimba kama huyu, huyu kaimba kama muziki wa aina fulani. Kwa sababu sisi hatuna ladha ya muziki wetu. Ni kwamba sisi tunakusanya ladha zote za muziki za nchi zote, tumeziweka pamoja toka sasa na jina. Kwa hiyo mimi ni msanii wa Afro East kabisa, 100%.
Okay.
Lakini siwezi kusema kwamba nafanya muziki wa Afro East maana siujui ni wa aina gani.
Yeah, haijulikani iko na ladha ipi ipi juu
Sijui. Labda siku nitaanza sikia
au tuseme ni jina tu, sio eti ni aina ya muziki, ni jina tu.
tuseme hivyo kwa sababu ukisema mapiano utasikia ngoma za mapiano unazisikia mtu.
Okay. Yes.
Bongo Flava utasikia bongo hiyo.
Okay. Tanzania. Sasa Afro East Flavor, Marekani au obi wapi? Australia.
Tunachanganya sasa kidogo ya huku kidogo. Ndio maana yaani ina flavor za ladha za muziki yote.
Oh, ndo mchanganyiko, okay.
Labda tuseme hivyo. Watakuja kufafanua wenyewe wenye walioleta jina.
Kwa nani sasa? Na wewe pia ni msanii, na wakati upo na wewe ulikubali hilo jina.
Wadau ndio walileta hilo jina, lakini pia mimi nawashauri au nawaomba wajaribu kufanya chimbuko, walete chimbuko ambayo itakuwa ina aina ya muziki ambao utakuwa unatambulika. Ukienda hata kule, unajua hata kwenda kuchagua wakati unapost hizi nyimbo kule kwenye mitandao wanakuulizaga, hebu tuambie huyu nyimbo yako unataka kuposti ni nyimbo aina gani? Ukishuka pale wanaonyeshaga afro pop, huko afro beats, huko amapiano, huko bongo flavor, lakini afro east flavor haiko huko. Kwa hiyo tunajikutaga tunachagua tu zingine.
Kwa mwe mna mambo yenu yenu.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi nawashauri watu wakae chini wajaribu kutengeneza muziki ambao utakuwa tuna miondoko yetu. Unasema wewe kapiga Afro East Flavor, huyu ni yenyewe hii original. Kwa hiyo yeah, ndio hivyo, lakini mimi ni msanii napatikana katika lile box la watu wa Afro East Flavor wako mle ndani, mimi niko mle. Lakini muziki tunaofanya siwezi kusema ni wa Afro East Flavor.
Lakini kwenye stock una nyimbo za Kibembe au hujafikiria kuimba nyimbo za Kibembe?
Nyimbo za Kibembe nisiwe muongo. Nyimbo za Kibembe ninao moja na iko pending. Yaani haijapita bado, haijapita. Lakini zipo. Nafikiria kabisa kufanya kabisa.
Sawa sawa. Ida,
Oh yes, nadhani tumezungumza vitu vingi kwa niaba ya kwako na mziki wako pamoja na mashabiki wako. Labda una chochote kile ambacho labda ungehitaji kushare kwa mashabiki na watazamaji wa Didas TV?
Ndio. Mimi ambacho nataka ni share na mashabiki wangu binafsi. Jamani, wasinichoke.
Yeah.
Ndio safari bado inaanza. Unaona? Safari ndio imeanza, ndio imepambazuka, kumepambazuka sasa. Kazi mbele kwa mbele yani. Kile ambacho wameona nimewapa leo, wajue kesho nitawapa cha zaidi ya hicho. Na recently nimeachia ngoma kule, waende wazistream, wazisikilize, tusupporti. Wanisupporti msanii wao. Wao bila mimi, bila wao si chochote.
Yeah.
Na watu wa Adidas nimewapa nafasi.
Yes, alafu uliachia ngoma mbili wewe, inatakiwa pia kuzitambulisha na nini. Kwa wale ambao labda hawajakutana nazo inatakiwa uambie.
Oh, sasa wakienda YouTube or anywhere kwa hizi digital platforms, type Ambri the Genius utaniona.
Okay. Okay.
Ngoma ambazo nimeachia sasa hivi, moja inaitwa Bend Up ambayo ni club benga kwa wale wenye kukata viuno, na ukitaka amapiano ambayo imechangana na Afrobeat inaitwa How I Feel When I'm Around You. Zipo kule, yani zipo kabisa, zipo live kwenye mitandao yote ya kijamii. Kwa hiyo mashabiki zangu uende kule, make sure unaacha comment pale, unaacha like, unaona, ili kusapoti muziki wangu na mimi mnaendelea kunipatia moyo, kunimotivate, kuendelea kuwapatia burudani. Hicho ndio kitu ambacho naweza nikawaomba tu.
Okay.
nashukuru sana Ambri the Genius. Labda kia mwisho tu unaweza kuongea kitu kwa ajili ya TV, unaweza tukashauria TV zetu za huku nini?
TV kidogo tu kwa ufupi, TV zetu za huku mnafanya kazi nzuri sana.
Kwa ufupi tu.
Kazi nzuri sana, mimi naikubali, lakini kitu ambacho tu mimi naomba muongeze juhudi kwenye kufanya research ya mambo ya wasanii wote. Usio tu naamka asubuhi uko kwenye page ya msanii fulani, alifanya nini, nichukue story ni post. Hapana. Hakikisha kabisa hata namba zetu za kila wasanii wote mbona unakuwa nazo, hata tukiposti kwenye status mnaona. Mjaribu kuongeza tu juhudi kwenye kufuatilia habari na kazi za wasanii wote kwa ujumla bila kubagua, bila si kama nawafundisha kazi. Hii ni ombi jamani, msinihukumu vibaya, siwezi kuwalazimisha, lakini hicho nawaomba mjaribu kufanya haki sawa kwa wasanii wote, ili angalau na sisi tunawaona tunawakunjia kinyongo. Unajua kuna wakati napitaga na scroll pale nikiona Didas, pesa wanipost, hawanisupport, acha tu nipite. Sijui hata nikisahau hata nikilike hawa jamaa wa ajali hawa, mimi nafanya ngoma huko wanisupport. Kwa hiyo naomba tu mfanye research. Mimi mnafanya research, mnaamka mnaangalia wapi na wapi na wapi na wapi, mnakusanya habari. Sisi wote tunajikuta katika safari ya page zenu huko. Inaleta furaha, ina motivate. Kama mtusaidie, ina motivate. Ukiposti, mimi najua tu kuna wawili watatu watakuja kunitafuta huko.
Mhm.
Asante sana kwa ushauri wako, tutalifanyia kazi.
Asante sana.
Ya, niseme tunashukuru sana kwa muda wako, tumeongea mengi na mengi hatujamalizia, bado tupo hapa. Ya, ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Didas TV, Hii ilikuwa ni open mic, tulikuwa na AMBRI THE GENIUS Amuri kutokea kule Oregon.
Sasa.
Anasema tusiwabague watu wa Oregon wako kupembe ya Marekani. Tumeongea mengi. Ni kushukuru wewe ambao ulianza nasi na mpaka sasa ulikuwa nasi. Hii ni open mic ya Didas TV. Jina langu ni Hamis Hassan, nilikuwa hapa Des Moines, Iowa na mwenzangu Didas Dice Jona Wahui Makoshade kutokea kule pande za Buffalo, New York. Subscribe, share, like na comment. See you to the next video.